Kila anayeivuta pumzi ya hii dunia anatamani kufanikiwa, pengine kwa levo ambayo yeye anaona inamfaa na inamtosheleza katika mahitaji ya maisha yake. Changamoto kubwa ni pale tunapoamua kupita njia ya shortcut ili kuyapata hayo mafanikio. Tunasahau kuwa kuna gharama ambazo tunatakiwa kuzilipa kabla ya kuyapata hayo mafanikio. Lakini vipi unapopata mafanikio ya haraka kabla ya kuzilipa hizo gharama? Inagharimu na inauma sana pale ambapo unawatoa wapendwa wako ili wewe upate pesa au uendelee kuwa na hizo mali ambazo unamiliki kwa hivi sasa. Ungana nami kwenye hii movie inayoitwa A Grave Sacrifice ili tupate kujifunza mengi ambayo kwa ulimwengu wa hivi sasa ndio yameshika hatamu. Huyu bidada hapa anaitwa Jennifer na yupo na mwanaye. Huyu anayewazika hapa ni mume wake kabisa halali wa ndoa na anawazika wakiwa bado ni hai. Ukunga wa bidada unaashiria uhitaji wa msaada japo hakuna mtu wa kumsaidia eneo hili. Lakini bidada anashtuka ghafla na kuwema juujuu akiwa hapa kwenye kochi. Tulichokiona hapa awali ilikuwa ni njozi tu iliyomjia ndotoni. Bidada anajiuliza, hii ni ndoto ya aina gani ambayo imenitokea mchana kweupe huu? Huku upande wa pili Odemba analalamika kwani kila ifikapo wakati wa kafara yeye tu ndio mtoaji, ila wanachama wengine hamna. Kiti anamuuliza, unanipandishia sauti? Odemba anadai yeye pia ni binadamu na ana hisia pia. Kwa nini ni familia yake tu? Miaka 4 iliyopita nimemtoa baba yangu, miaka 2 baadaye nimewapa kaka yangu wa kipekee. Nimetekeleza kila hitaji mliokuwa mnalitaka kutoka kwangu. Sasa kwa nini mtake nitoe kafara ya mke wangu? Hiyo ni amri ya mizimu na sio amri yangu. Unapaswa kutoa kafara ya mkeo ndani ya siku 7. Usipofanya hivyo utapoteza kila ulichonacho ikiwemo nafsi yako. Sasa nakupa maelekezo. Chukua hicho kitambaa na uhakikishe unakwenda kukifuta kwenye uso wa mke wako kisha ukirejeshe hapa. Huku chumbani Jennifer wasiwasi umezidi kutawala, lakini kwenye kidole chake amevalia pete ya ajabu inayompa ishara isiyokuwa ya kawaida. Anashuka kutoka chumbani hadi sebleni, kuna sauti zisizokuwa za kawaida anazozisikia masikioni mwake. Ghafla anatokewa na huyu mwanamama hapa anaitwa Queen Kasanga. Ni kiti wa chama cha kishirikina cha wanawake wanaohitaji utajiri. Anampa ujumbe bidada kuwa mumewe yupo njiani anakuja kumuua. Jennifer anauliza, chanzo ni nini hasa paka mume wangu atake kuniua? Kwani na yeye ni miongoni mwa wale wanaomiliki utajiri kwa njia za kishirikina? Huu sio muda wa maswali, unatakiwa kuondoka hapa sasa hivi. Muda huo Odemba yupo kwenye gari na linaendeshwa spidi ya hali ya juu kumwahi mkewe, ila sauti iliyotawala kichwa chake ni ya Kiti inayosema una siku 7 tu za kumtoa kafara mke wako. Usipofanya hivyo ama kutekeleza maagizo hayo utapoteza kila kitu ulichonacho pamoja na nafsi yako. Odemba anafika ndani na kumwita mkewe majina mazuri mazuri, sweetheart, mumeo nimerudi nyumbani, lakini ukimya ukawa umetawala ndani ya hii nyumba. Ikabidi ajisogeze juu ili kuangalia mke wake kama yupo. Chumbani Jennifer anajiweka sawa ili aweze kuondoka hapa. Akiwa anataka kutoka, kasikia sauti ya mume wake ikisogelea mlango wa chumbani. Sababu ameshaubaini ukweli wa kile mumewe anachotaka kumtendea, ikabidi akikamata hiki chungu kama silaha ya kujiamini nayo. Mume akafungua mlango bila kujua Jennifer amejibanza nyuma yake. Jennifer kutaka kupoteza nafasi akampiga na chungu hicho kichwani. Mumewe akadondoka chini na kugalagala, akaitumia nafasi hiyo kuondoka nyumbani hapo haraka iwezekanavyo. Baada ya muda mchache kupita, fahamu zikamrejea Odemba na anawauliza wasaidizi wake kama wamemuona mke wake. Wanampa taarifa kuwa ameondoka hapa dakika chache zilizopita. Ndani ya hii nyumba ya Odemba kuna chumba cha siri anachokitumia kufanya mambo yake ya kishirikina na yupo hapa kuwasiliana na Grandmaster. Huku Jennifer ameshindwa kuendelea na safari sababu amekumbuka kuwa mwanaye amemwacha shuleni. Siwezi kuondoka na nikamwacha mwanangu peke yangu. Mama akarigeuza gari na kumfuata mwanaye shuleni. Kwenye chumba cha siri Odemba anamwambia Grandmaster kuwa mkewe amebaini kuwa anahitaji kumtoa kafara. Grandmaster anamwambia kuwa alipewa taarifa na Queen Kasanga ambaye ni kiongozi wa chama cha kishirikina cha wanawake wanaohitaji utajiri. Odemba akashtuka kusikia mkewe pia ni mwanachama kwenye moja ya chama cha kishirikina cha wale wanaohitaji utajiri wa haraka. Kwa nini muda wote huo hukuniambia Grandmaster? Hili walilifanya kuwa siri na hawakutaka mtu yoyote kulibaini, na hata wewe ulilifanya siri kwa mke wako. Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo kwa wakati wote. Hakikisha unamkamata na hicho kitambaa nilichokupa unakifuta kwenye uso wake. Grandmaster, nitampata vipi na tayari ameshaondoka nyumbani hapa na sielewi wapi nitampata? Grandmaster anamwambia kuwa ameelekea shule kumchukua mtoto. Odemba akanyanyua simu kwa mkuu wa shule na kumweleza kuwa amekwaruzana na mkewe, hivyo asimruhusu kumchukua mtoto mpaka atakapofika shuleni hapo. Huku shule Jennifer akafanikiwa kumchukua mtoto wake. Wakati wakiwa wanaondoka, Odemba akawa nyuma yao anawafukuzia. Mwendo ukawa ni mkali sana zaidi ya msafara hata wa rais. Mtoto akamuuliza mama yake, kwa nini tumkimbie baba? Mama akamwambia baba yako ni mshirikina na anahitaji atutoe kafara. Akishindwa kunitoa mimi atakutoa wewe. Ndio maana tunafanya kila jitihada za kumkimbia. Upande wa pili huku kijijini kuna hii familia ya kina Jennifer, mama yake pamoja na wadogo zake wawili. Wakiwa wameketi hapa, ghafla Dela ananyanyuka na anasogea mbele kwa hatua kadhaa. Nduguze wanamfuata na kumuuliza ni nini hasa kimemkumba. Dela anawaambia kuwa anakiona kifo cha Jeni. Mama anaikataa roho ya umauti kwa mwanaye. Dada yangu hawezi kufa. Dela anawasisitiza kuwa Jennifer anakifuata kifo chake. Namuona kabisa akitembea kulifuata kaburi.
Lake. Bi mkubwa akaagiza simu ili wampigie wapate uhakika wa kile anachokizungumza Dela. Kutokana na mwendo kuwa mkali, Jenifa akapata ajali na kusaidiwa na wasamaria wema pamoja na mwanawe wakawaishwa hospitali kupata matibabu. Mama, simu yake haipokelewi, inaita tu. Gimbo, haliwezi kuwa kweli hili. Mama tulia, pengine yupo bize. Dela anamwambia wala hayupo bize, namuona akilifuata kaburi lake kabisa. Mama hataki kukubaliana na haya maono ya Dela, anamwambia hebu mpigie tena simu, lakini sauti inayosikika ni "The subscriber that you have been called is busy, please try again later." Huku kwa Odemba, baada ya kulikosa gari la mkewe, anapokea simu kutoka kwa Dr. Gomez na kupewa taarifa ya ajali iliyomfika mke wake. Unahitajika ufike hospitali hapa sasa hivi. Vipi kuhusu mwanangu? Yupo salama, sawa, anafika hapo muda sio mrefu. Huko hospitali nesi anambembeleza dogo atulize njaa kwa biskuti na soda, ila dogo ajibu chochote kutokana na mawazo kuwa mbali kwa ajali iliyomfika mama yake. Fahamu zinarudi baada ya kuliona gari la baba yake kisha kukimbilia ndani ya wodi na kumwamsha kwa nguvu mama yake. Sauti ya mtoto inaishtua roho ya mama yake iliyoanza kuuacha mwili na kurejea tena ndani ya mwili. Odemba anaingia wodini na kumwambia daktari kuwa ajali aliyoipata mke wake imemwathiri mwanaye pia. Hakuna kiyoyozi ndani ya hiki chumba, mbona joto limekuwa kali? Hamuoni mke wangu akitoka jasho? Odemba akakishika kile kitambaa ili aweze kukifuta kwenye uso wake. Kama Mungu tu, fahamu zikamrejea Jenifa na akamwomba dokta amtoe mumewe pale, kwani ni mtu mbaya anayetaka kutoa uhai wake. Kwa nafasi alionayo mgonjwa, daktari ikabidi amsikilize kwa kumwomba Odemba atoke nje ya wodi. Odemba akapisha wodini na kuwapa maagizo vijana wake hawatakiwi kuondoka hospitali hadi watakapohakikisha wamemuweka Jenifa ndani ya gari lake na kumleta nyumbani. Huku kijijini mama pressure ipo juu na anawahimiza waendelee kumpigia simu. Safari hii Jenifa akapokea na kumwambia kwamba yupo fresh tu na anamalizia majukumu yake atawapigia. Kibao kikamgeukia Dela na kuonekana maono yake yote yalikuwa ni ya uongo. Unajikuta nabii wa uongo eti eh? Hawawezi kuelewa, ila mimi na wewe tunaotazama hivi sasa tunaelewa kile Dela alichokuwa akikiona. Siku zinazidi kusogea na Odemba anakumbushwa kuwa muda haupo upande wako. Una siku 6 na masaa machache yaliyosalia kumtoa kafara mke wako. Grandmaster, nimeomba mara kadhaa mnibadilishie kafara, napata ugumu kumtoa mke wangu sababu ya nguvu ya miungu inayomsaidia. Hatuwezi kujihusisha kwenye hili, hatupo tayari kupambana na miungu ya bahari sababu ya kumsaidia mwanachama mmoja. Ni bora apotee mwanachama mmoja na sio kuwaweka hatarini wanachama wengine. Na kukumbusha, muda haupo upande wako, pambana, muda haupo upande wako. Huku Jenifa amefanikiwa kutoka hospitalini kwa msaada wa Queen Kasanga akiwa na washirikina wenzake wa chama cha kishetani. Kwa sasa hapa patakufaa wewe na mwanao kutokana na usalama uliopo hapa. Jenifa akawashukuru na kwa pamoja wakashukuru miungu yao. Baada ya Odemba kutorokwa na mkewe, akaamua kumteka mama mkwe wake kwa madai ya binti yao kukimbia na pesa zake. Taarifa zikamfikia Jenifa, akafika nyumbani kwa Odemba na kelele nyingi zikamtoa mumewe ndani na kuuliza, wewe shetani, kwa nini umteke mama yangu? Hata mimi najiuliza kwa nini wewe ukimbie nyumba yako? Siwezi kuishi ndani ya nyumba ya mbwa mwitu aliyejivika vazi la kondoo. Basi sawa, kama hautorudi nyumbani hapa hautakaa umuone mama yako maisha yako yote. Hasira zikamjaa Jenifa, akaichomoa bastora na kumpiga risasi mumewe. Kutokana na nguvu za kichawi hakuna risasi iliyoweza kuingia ndani ya mwili wake. Akajaribu kutumia kisu lakini bado ngoma ikadunda. Odemba akaamuru vijana wake wamkamate. Zoezi likawa gumu kutokana na silaha aliyokuwa nayo Jenifa kujiaminayo kwa vijana wake. Akatumia nafasi hiyo kama upenyo na kuondoka nyumbani kwa Odemba. Safari ikawa moja hadi kijijini kwao Odemba. Jenifa akamwomba msamaha mama mkwe wake sababu mumewe amemgusa sehemu mbaya na amemteka mama yake. Endapo yatapita masaa 24 hajamwachia mama yangu na hapa kufanya kitu kibaya. Jenifa akamkokota mama mkwe wake pamoja na wifi yake kama mateka hapa na buti juu akawasukumizia. Odemba akaipokea simu ya mama yake akidhani ni mama, ila akatulia kwa muda baada ya kusikia sauti ya mke wake Jenifa. Baada ya kutulia kwa muda kuisikia sauti ya mama yake ikigugumia, akamwambia Jenifa, nisikilize, nipo tayari kupoteza kila nilichonacho, ila sio mama yangu pamoja na dada yangu. Kila mtego anauweka Odemba kumnasa mkewe, mambo yanadunda tu. Wakakutana eneo walilokubaliana ili kila mmoja amchukue mzazi wake. Hapo walipofikia ni pabaya zaidi, kila mmoja akamrejesha mzazi wake mikononi mwake. Mama Jenifa akawaka kinoma, ni upuzi gani huu mnaofanya? Yaani ndo ndoa za siku hizi zilipofikia, mnakosa heshima na kuwateka wazazi wenu. Hivi zipo timamu kweli akilini mwenu? Wazazi wakalaani vikali tukio hili ambalo watoto wao wamelifanya. Kila mmoja akasepa na mzazi wake. Kilingeni mambo yamekuwa mazito kwa Odemba na anaomba abadilishiwe kafara waliohitaji kutoka kwa mke wake. Grandmaster anamwambia ni mjinga peke yake anaweza kulala kwenye nyumba inayoteketea kwa moto. Una siku 5 peke yake zilizosalia za kumtoa kafara mke wako. Kama hutomtoa kafara mke wako, tarajia kupoteza vingi ulivyonavyo ikiwemo familia yako.
Kutokana na ugumu wa masharti ya kafara aliyopewa Odemba, ikabidi aende kwa mganga mwingine ili kupata msaada wa kuokoka kwenye kafara aliyoombwa na chama chake cha kishirikina. Anamweleza mganga kuwa chama chake kinahitaji amtoe kafara mkewe, ila yeye hayupo tayari kwenye hilo. Amemtoa baba yake pamoja na kaka yake. Anachokiomba mganga amtoe kafara Grandmaster, na yupo tayari kumlipa kiwango kikubwa cha fedha. Mganga naye kusikia pesa ni nyingi iliyotamkwa, akadai kazi anaweza kuifanya vile ambavyo Odemba anataka. Mganga akaanza kuyapiga manyanga, lakini kila linaloendelea huku Grandmaster analiona kupitia chungu chake. Mambo yakajipa kwa mganga, ni mwendo wa kuchekelea tu, nguo akazipunguza ndani ya mwili wake, kwani tayari zimeshakuwa nzito. Badala ya kumtoa kafara Grandmaster, ila yeye ndo akaugulia chekelea. Odemba anauliza kama mambo yamekuwa freshi, ila mwamba channel zimeshakata siku nyingi kabisa. Yaani mganga alilogejini hivi, inawezekana kweli? Hem, niambie wewe hapo kwenye comment. Huku upande wa pili Jennifer anapewa taarifa na Kunikasanga kuwa anahitajika kutoa kafara ya mumewe. Ni siku 5 pekee zilizosalia ili aweze kuwasilisha kafara hiyo madhabahuni. Jennifer akalipinga hilo kiti, mimi tena nimtoe mume wangu? Kunikasanga akamkumbusha ni siku 5 pekee zilizosalia, kama hutotekeleza utapoteza familia yako akiwemo mwanao pia. Lakini jamani, kwa nini niwe mimi tu? Nilitoa kafara ya baba yangu mzazi hapa, sasa hivi tena mnataka kafara ya mume wangu? Jennifer analalamika alichokisahau kuwa shetani hata ukimtendea wema vipi atakulipa mabaya tu. Odemba akiwa nyumbani anapokea simu ya mama yake inayompa taarifa ya kifo cha mdogo wake Osi. Odemba anauliza amepatwa na nini? Mama kwa sauti iliyojawa maumivu anamwambia kuwa mwanaye amefariki akiwa usingizini. Odemba akaenda kuonana na Grandmaster na kuuliza kwa nini ameamua kumuua dada yake. Grandmaster anamwambia kuwa hatujamuua dada yako, ila umemuua wewe kwa usumbufu wako. Vyema ukautazama muda, kwa kadri unavyozidi kusogea utampoteza kila mmoja aliye karibu yako. Huku nyumbani kwa kina Jennifer kuna maono yanayomjia Dela akiwa ameketi hapa chini ya kiti. Anakishuhudia kifo cha dada yake Noma kwa macho yake mawili. Anarejea kwenye hali yake ya kawaida na haraka anaenda kumtazama dada yake Noma kama kuna tatizo lolote ambalo limemfika. Anamwambia Noma, kuna tatizo kubwa ambalo linakuja. Tatizo gani hilo? Wanataka kukuua, nisikilize mimi, nimekiona kila kinachokuja kutokea mbele yako. Hem, nitolee upuzi wako hapa. Ni maono gani hayo ambayo wewe kila siku unaona vifo vya watu tu? Na mbona huwa havitimii? Ulisema dada Jennifer atakufa na hajafa. Sasa kwa nini kiwe kifo changu sasa hivi? Noma, sijachanganyikiwa, naelewa ninachokwambia. Tafadhali nakuomba unifate mimi twende tukasali. Asiyesikia la wakuu huvunjika guu. Noma akaendelea kuzungumza na mpenzi wake na wanapanga eneo la kukutana. Wakati mazungumzo yakiendelea, kuna kitu kikamwingia mwilini mwake. Dakika 2 zikawa nyingi, Noma akaiaga dunia. Jennifer akapokea taarifa ya msiba wa dada yake, mikono ikatetemeka kutokana na taarifa aliyoipokea. Akapiga ukunga uliomshtua rafiki yake na kuuliza nini kimetokea. Grandmaster amemuua dada yangu. Grandmaster amemuua dada yangu. Amekwenda jamani, amekwenda. Mbona imekuwa ghafla jamani? Jennifer analia lakini hakuna msaada atakaoupata hapa. Tayari ameshakwenda na maji huyo. Jennifer akaenda msibani nyumbani kwao, ila Dela akampokea kwa maneno makali na kumwambia kuwa zungumza ukweli wote mbele ya mama yako pamoja na mjomba wako hapa. Mwambie ukweli, wewe ndio unahusika na hiki kifo cha Noma. Mwambie ukweli, mwambie ukweli namna ambavyo mikono yako imejaa damu. Mwambie ukweli kuwa utajiri wako unatokana na ushirikina. Mwambie ukweli, mwambie ukweli kuwa ulitudanganya baba akufa, ila wewe ndio uliyomtoa kafara. Mwambie ukweli, mama elewi mwanaye nini anachokizungumza. Jennifer, haya anayoyazungumza mdogo wako ni kweli? Sitaki kuamini kile anachokizungumza dada yako. Wewe ni mshirikina. Jennifer akafunguka kwa kuomba msamaha familia yake. Hey, Chineke. Jennifer, kwa hiyo ni kweli? Mjomba wake akasimama na kuuliza, sitaki kuamini Jennifer kwamba wewe ndio umemtoa kafara baba yako. Mama alitudanganya kuwa baba alipotea mjini, ila ilikuwa ni njama ya kuuficha ukweli. Jennifer ikabidi auseme ukweli. Tunarudishwa nyuma kuliona tukio vile lilivyokuwa. Hakuwa na raha kabisa siku aliyokuja kumpokea baba yake. Alimpa maelekezo kwa njia ya simu hadi kufika ndani ya gari, kisha akamdanganya kuwa amemnunulia nyumba ili apate nafasi ya kumfuta na kitambaa cha kichawi usoni. Wakati Jennifer akieleza madhambi aliyokuwa akifanya, Dela anajiwa na maono ya mume wa Jennifer akija nyumbani hapo, na si kwa heri ila ni kwa shari. Anamuumiza dada yake akimbia haraka iwezekanavyo. Akiwa njiani kumkimbia mumewe, anapokea simu ya mdogo wake ikitaka ageuze gari huko anakoelekea ni hatari zaidi. Kwa Odemba muda wa kutoa kafara umeisha na wamemfuata ili wamtoe yeye. Kama hujawahi kupata nafasi ya kukimbia kifo, basi huwezi kumwelewa Odemba hapa. Alichokifanya ni kutumia upenyo huo kukimbia kifo. Ni ngumu kukimbia kivuli chako. Jennifer na yeye muda wake wa kafara umepita na sasa anahitajika atolewe yeye. Katika kujinasua akaona mbio ni msaada pekee wa kumwokoa yeye pamoja na mwanaye. Wakiwa wanakimbia kila mmoja na njia yake, wakakutana hapa katikati, mume pamoja na mke. Wakatulizana kwa kuambiana kuwa hali sio shwari, kila mmoja muda wake wa kuondoka umefika, hivyo tu waungane ili wajue wanajinasua vipi kwenye huo mtego. Wakiwa kwenye safari wakakutana na huyu Ajuza na wakamweleza kuwa wanakimbia kuzinusuru nafsi zao. Ajuza ana nguvu za ajabu, anawaambia ili mpone mmoja anatakiwa Ajitoe sadaka kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo uchaguzi ni wa kwao, aidha Jennifer atoe uhai au Odemba. Baada ya kutafakari kwa muda mrefu, Odemba akaamua kujitoa kafara ili kumnusuru mkewe pamoja na mwanaye. Jennifer akamzika mumewe akiwa hai. Kama unakumbuka mwanzo wa movie tulianza kuiona ndoto aliyokuwa akiiota Jennifer akizikwa yeye pamoja na mwanaye. Kafara imebadilika sasa na amekuwa mumewe akimzika hapa ili wazinusuru nafsi zao, yani yeye pamoja na mwanaye. Niambie wewe hapo mtazamaji, hili swala lingekuwa na urahisi kiasi gani kwa upande wako? Ujitoe sadaka kwa ajili ya watu wengine, unaweza? Ina funzo kubwa sana. Niambie nini ambacho umejifunza kwenye hii movie inayoitwa Brave Sacrifice. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie ambayo tumekusogezea siku ya leo. Imesogezwa na sauti ya mamlaka J wa Mipango. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe kisha turn on notification bell ili movie zote zinazopandishwa hapa pokea taarifa kupitia simu janja yako ama pengine labda kupitia smart TV yako. Hatuna tena la ziada. Usisahau tu kusubscribe, comment, share. I'm out.